Morogoro. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shigela afanya maamuzi mazito baada ya kutembelea eneo la tukio la soko la Chifu Kingalu na kuzunguka katika soko hilo kuangalia matatizo yaliyokuwepo sokoni hapo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndipo baadaye aliweza kusikiliza kero mbalimbali za wafanyabiashara hao na kugundua kweli matatizo yapo. Katika hayo aliweza kujadiliana nao na jinsi gani kwa matakwa yao wanayotaka yafanyike katika soko la Chifu Kingalu. Aliweza kufanya mengi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela katika siku ile ya jana, kwanza kuwapunguzia gharama za kodi, ambapo kila mmoja mwenye uwezo hali ya chini kabisa anaweza kulipa kodi hiyo. Na vile vile alifanya maamuzi mazito ya kuwaondoa wagambo wa manispaa ya Morogoro wakatafuta kazi nyingine ya kufanya, sio tena kazi ya kulinda mji. Na vile vile aliwataka jeshi la polisi wasifanye operation ya aina yoyote ile katika mkoa huu wa Morogoro bila ya maagizo yake. Hilo ni la msingi sana ambalo linatakiwa lizingatiwe katika mkoa huu wa Morogoro kama vile ambavyo alikuwa amezungumza. Na haya yote yamekuja baada ya yale madhila makubwa yaliyotokea ambayo yalimpelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwaondoa viongozi wakuu wawili, viongozi mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Na ndipo sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela aliona kuna haja sasa kwenda kuangalia kuhusiana na kero, uwepo wa kero hizo, na ndivyo kufanya maamuzi magumu kama yale ambayo tunaweza kuyaona na kuyasikia. Mko nami Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile kwa matukio haya mubashara. Na hivi haswa ndivyo ambavyo viongozi wanatakiwa wawe. Huu ndio uongozi bora, uongozi unaojali wananchi.
Tunachota hii.
Haya mama, unasemaje?
Habari za kazi baba?
Salama, habari za kazi?
Karibuni sana.
Nashukuru.
Baba, huku sisi tuna matatizo. Afadhali baba ulipokuja.
Ehe.
Baba, afadhali ulivyokuja. Tumeingia huku mwezi, wiki yetu hii moja tumetumia mabomba yale.
Moja.
Yale mabomba kule kwenye tenki tunabeba baba, miguu unavyotuona mibovu, miguu tunapandisha ngazi kwenda kuna nyuko, hata watengenezi huko wala nini.
Mabomba gani?
Mabomba kwenye sinki kule baba.
Ya maji.
Ya maji na ni maji ya chumvi baba. Tuna MORUWASA. MORUWASA tunataka MORUWASA ifanye kazi, hata kama tusema wabili tulipe, tutalipa kulikoni kutuwekea maji ya chumvi baba.
Wamewekea visima
Wametuwekea maji ya chumvi baba.
na mnapika chakula.
Ndio tunapikia chakula. Kwa hiyo tunatoa gharama zingine baba, tunaenda kununua maji huko. Yale maji tunafanya kuoshea vyombo kwa gharama. Yaani baba huku shida.
Hayo maji unayatoa chini ni yapi sasa?
Maji ya chumvi hapo kule wametuwekea kwenye mabomba.
Yako huko mbele.
Yako huko mbele, twende mkayaone.
Ndio tunapata nayo shida hapa. Sawa. Mabomba haya yanatoa maji, tunamwaga maji lakini hatuna sehemu ya kuyapeleka.
Maji machafu.
Maji yote machafu yanamwagika, yanatokea humu, yanaingia mpaka humu ndani tunapoweka vyombo, chakula.
Hayana mahali pa kutoka.
Hayana maana.
Hayana maana kutokea baba.
Tumeshapiga kelele sana.
Na wakubwa zetu, lakini hatufanyi kazi baba.
Ili mkuu nikakuandikia barua. Mara mwisho tumeongea na engineer Juma.
Haya, tuna kikao kimoja.
Mara mwisho tumeongea na engineer, ametuambia anatubadilishia mfumo wote, lakini hii wiki ya tatu sasa.
Injinia wa manispaa
Mfumo engineer Juma toka sisi atuambia anabadilisha mfumo.
Wiki ya tatu.
Yaani mfumo wote wanasema ni mfumo mdogo uliwekwa, lakini natakiwa ubadilishwe, lakini ni wiki ya tatu
hajaja kurekebisha.
hajaja kurekebisha. Na mara ya mwisho nimeongea naye Ijumaa juzi.
Tunapata shida baba ya kumwaga maji.
Kwa hiyo kina mama maji wanashusha chini,
Miguu baba unavyoona mibovu, miguu imevimba.
Kwa hiyo mnashusha chini kwa vipi?
Tunashusha ndio huku kuna chemba kule
lazima wakashushe chini wakamwage kwenye chemba.
Tunashuka kwa ngazi kule, tunapanda ngazi baba.
Kuosha vyombo.
Tunapanda ngazi, tunashuka kumwaga
Vyombo wanaosha huko,
kumwaga maji.
maji chini kwenye chemba zingine za chini.
Kwa yale maji sasa.
ila maji haya si hayaendi, Wanashusha chini kwenye chemba ndo wanamwaga.
Tunamwaga maji.
Kwa mnayachota.
Yakijaa hapa tunachota, tunaenda kumwaga.
Tunachota, tunaenda kumwaga maji yetu machafu, nayo pia tunayomwagia huko chini.
Huu fundi gani wa mtu anajenga hapo ni kina nini?
Haya baba, hii unaona haya maji ya chumvi haya baba. Waluguru asili yetu maji yetu yanatoka mlimani, maji baridi.
Kwa hiyo ile imeziba.
Ndio tumeziba hii.
Kumeziba hivi. Kwa hiyo maji hapa yanajaa, yakishajaa tunachota tunaenda kumwaga chini kwenye mandoo.
Kama sisi tunachota na mandoo.
Kwa hiyo kuteremka, kupanda ni mtihani baba yangu, tusaidie kwa hilo. Hapa ungekuja asubuhi maji yakijaa mpaka hapa. Na yakijaa haya chini yanapanda, yanatoa harufu hapa hakuna mfano.
Ndio inaanza kumwagika hivi.
Ehe, yaani anatoa harufu sana, ila tunafanyia tu biashara kwa vile tuna maisha magumu.
Magumu mazito.
Lakini ingekuwa sio magumu tungepumzika nyumbani, lakini pananuka kweli huko baba.
Haya, twendeni kule tutamaliza yote na.
Huko hakufai.
Tunapika kilo hizo na bado
Mbili. Kwa nini?
wateja hamna. Unampelekea mtu kule chakula, jioni ukienda anakwambia sijalipa. Biashara
Na unalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa unafika mwisho wa mwezi
mpaka hapa napokwambia nadaiwa elfu hizo 40 na uwezekano wa kujalipa, uwezekano sina wa kulipa.
hujalipa. Uwezo wako ni shilingi ngapi?
Uwezo wangu mimi labda kwenye shilingi
Ukiwezeshwa unaweza kuwa unalipa kwa kulingana na mauzo.
yaani kulingana na mauzo, ingekuwa tunauza kama inavyotakiwa hata wangetuambia 50,000 tungelipa, lakini sasa hivi biashara hamna. Mandazi yenyewe unapika kilo 2 unauza siku 2.
Yaani kwa maana unaulizwa kama inafika mahali unawezeshwa kuwekewa 10,000 unaweza kulipa? Ndio anachokuuliza mkuu wa mkoa.
Yaani kama wangetuwekea tu kwa shilingi 10,000 kwa mwezi ningeweza kulipa.
Na tukahamasisha watu wakaja kufanya biashara. Sawa. Basi nimekuja kuona, poleni sana.
Haya, asante baba.
Baba, lingine mikopo kina mama hatujaletewa mikopo huku.
Mikopo.
Tumekuja kuambiwa taarifa, lakini mpaka leo mikopo hatujaletewa.
Picha tumepiga.
Na hela ziko serikalini, tumeambiwa zipo tukachukue, lakini wenzetu wanakuja na makaratasi wanaandika, wanatuacha.
Alikuja siku hiyo.
Mikopo hatujapewa. Sisi kina mama lishe, kina mama wajasiriamali, sisi ndo hatujapewa sisi mikopo ya serikali.
Hamjawahi kupewa hapa.
Baba, kikundi tunacho hapa, watu kina mama hapa kibao tupo sisi.
Nyie hapa mna kikundi.
Na mmekisajili?
Kikundi hatujakisajili.
Sasa inabidi mfanye jitihada ili mpate ile mikopo ya serikali, mkisajili kikundi. Na hicho kikundi kiwe na kina mama peke yake, kwa maana mfaidike na zile 4% za mikopo za wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo mkutane wote, mjiorozeshe, msajili kikundi chenu, mkipe na jina.
Sawa.
Baadaye hapo watakuja wataalamu, mtafaidika na zile 4% zinazotolewa na serikali
Sawa. Wataalamu walikuja.
Tutamtuma mtaalamu.
Tunaombeni namba zenu jamani.
Chukua.
ili aje awaelekeze jinsi
Namba.
Mume wako
gani ya kuunda
Chukua.
atakasirika nikikupa namba yangu wewe.
kikundi.
Hata
Wewe mbona mjanja mjanja hivi?
tunaomba tuandike namba yetu mkuu. Namba niandike. Ili tunataka mikopo kina mama jamani.
Bora tupate namba yako
Hii simu za Kiluguru hizi.
hii hapa baba.
Simu za Kiluguru haya. Mimi Mluguru kweli kweli.
Nakuona tu nimekujua.
Kupitia moja kwa moja. Yaani akija afisa maendeleo atawaelewesha jinsi gani ya kuunda hicho kikundi.
Sawa.
Alafu mkishaunda kikundi chenu, mkishakisajili tayari mtaingia kufaidika na mkopo wa halmashauri 4% zile za wanawake.
Sawa. Sawa.
Na msichanganyike na wanaume, muwe wanawake peke yenu.
Sawa.
Ah, ndio hapo.
Na lingine tulikuwa tunaomba jamani. Soko letu ni kubwa. Tumejengewa soko letu zuri na hayati baba yetu. Tunataka ili soko letu, tunaomba kwa pendekezo liwe soko kuanzia saa 1 asubuhi mpaka night ya usiku, liwe linafanya kazi, kwa sababu ili soko ndo kubwa na ili soko Morogoro ndio ambayo iliyoteuliwa.
Kwani sasa hivi naisha saa ngapi?
Linaisha saa 4, lakini tulikuwa tunataka lakini tulikuwa tunataka liwe mlipendekeze kuwa soko kuanzia saa 1 asubuhi masaa 24.
Saa 4 usiku. Na kwa nini wanafunga? Kwa nini wanafunga?
Ndipo walivyolipendekeza ili soko, lakini ili soko tumeliona kwa mkoa wa Morogoro ni zuri na tumejengewa vizuri. Kwa hiyo tunataka tulipendekeze, yani liwe soko la moja kwa moja kuanzia masaa 24, kuanzia 1 mpaka 24.
Kwa nini usigombee udiwani?
Mimi nitagombea tu.
Haya.
Jamani, asanteni.
Pia natoa shukrani, hii ni mara ya pili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Juma Rashid Silaha.
Haya, tusikilizana na ameongeza sauti.
Ni kwamba mheshimiwa, sisi kabla soko kujengwa tulikuwa wafanya biashara 365 wenye vizimba na nyaraka zote tunazo, na tukakaa vikao tukakubaliana kwamba tupishe soko hili na baada
Haya, samahani kidogo. Aliyepita hapa alisema 700. Si ndio hivyo?
ni vizimba na vioski.
Vizimba na vioski.
Vioski 365 na nyaraka nazo, lakini tukaambiwa kutoka zuma na waziri na viongozi kwamba soko limalizika tunarudi hapa. Lakini cha kushangaza mzee, tulifanya uhakiki wetu hapa na nyaraka tunazo za kuonyesha kwamba, lakini waliporudi hapa wamerudishwa watu wengine ambao sio wafanya biashara, wale wa zamani wameachwa na nyaraka tunazo, wako zaidi ya 100 wameachwa. Pengine ni kodi hizi, kabla kodi ambayo ulipe 300,000 dhamana, na pesa zile haziende kwenye nani, kwenye control room, zinakwenda kwenye nani, akaunti ya manispaa. Cha kushangaza, juzi tu tumetoa barua hapa kwamba tunadaiwa 1,100,200 za kodi ya pango ambayo tunafanya biashara.
Za nini? Wewe una vizimba vingapi mpaka udai milioni 1?
Mimi kimoja tu mkuu,
Mbona wananiambia kama unavyo vingi vingi kidogo?
si kweli, si kweli tena.
Si kweli eh?
Mimi
Maana nina ripoti hapa mpaka imtaja mtumishi wa halmashauri anaitwa Muhsini Muina.
na ripoti hizo nimetoa mimi mzee.
Umetengeneza wewe?
Nimeleta mimi mzee. Sasa ni kwamba watu wenye original hawakuletwa, badala yake watumishi wa manispaa na wa wilaya zaidi ya 100 wamepewa vizimba vile na
Haya, sasa nisikilize mzee wangu.
ya sawa.
Mlishakaa kwenye kikao cha wanaosimamia soko na uongozi wenu wa soko.
Mwenyekiti, kila nilipokuja mkutano mimi nakamatwa na polisi. Nimeshakamatwa zaidi ya mara 4. Hata juzi pamoja rais nimekamatwa. Juzi pamoja rais nimewekwa ndani mpaka kuondoka.
Mnasemaje? Ngoja kwanza. Sasa shida yako ni nini?
Shida yetu kwamba wale wa zamani waliorudi wa 365 warudi na orodha yao tunayo, kila mtu kioski namba ngapi na anaanza biashara tangu mwaka gani, tunazo ripoti hizo na tunapata zifuatwa hizo hizo, kwa sababu ndio fanya uhakiki kabla ya kupisha soko hili.
Lakini baadhi ya wenzenu wako mle ndani.
Baadhi na hajafungua, wameshindwa kodi, vyote bado vimefungwa na
Lakini nilivyoshusha, kwa hiyo inawezekana.
sana tena sana sana kabisa kuu, na hata hiyo taarifa nilizokuletea
Kwa hiyo hata kesho mtaanza kuingia. Haya, basi sasa hilo najua kwamba kuna watu wameomba, walitangaza manispaa.
lakini wale na hatujapata nayo.
Sasa na nyinyi mnasema mko 300 na kitu. Hiyo orodha ya majina yote ipeleke kesho kwa mkurugenzi yuko hapa.
Sawa sawa mkuu, sawa sawa mkuu,
Azingatie maombi yale na maombi yale aone namna ya kuyafanyia kazi.
sawa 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 sawa.
Lakini msiwe ni wale ambao mmechukua tayari.
Hapana, wale waliokosa pia tunao majina yao, wale wenye kukosa.
Kama kuna jina umechukua tutajiridhisha. Haya, basi utatupatia.
Sawa.
Au ndio hilo faili zima, nipatie hilo faili sasa. Au ni hela humo.
Nitakuletea.
Haya, basi wapatie wengine.
Haya, asante.
Kwa sababu mpatie mkurugenzi.
CAG, waheshimiwa madiwani wote, wakuu wetu wa idara, wakuu wa taasisi, waliko wote tulioko hapa ndani, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza nishukuru sana kwa ziara ya leo, na nishukuru kwa mapokezi mazuri, na nishukuru sana sana kwa maandalizi mazuri. Nashukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya. Aidha, nami nijumuike na wenzangu kwa pongeza kwa manispaa yetu kupata hati inayoridhisha. Inaonyesha kama nilivyosema, kwanza ushirikiano kwako wewe Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani, kwa watendaji wetu na watendaji kwa watiifu na kupokea maelekezo ya waheshimiwa madiwani. Niombe sana ushirikiano huu ambao umeonyesha, kama ambavyo nimeomba na katibu tawala mkoa ameomba, tuendeleze kwa pamoja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, natambua kwamba kwenye taarifa ya CAG yako mambo ambayo yameibuliwa na mengine kwa kweli hayastahili kuletwa hapa. Kwenye baadhi ya hoja zilizofungwa na uhakika tungeziangalia, Yako mambo ambayo watu walishindwa kuyatimiza wakati wa mwaka mzima. Baada ya CAG kufanya ukaguzi, walipoombwa wakawasilisha nyaraka. Niombe sana mkurugenzi na wataalamu hapa, tusirudie hayo makosa. Kama ulipewa fedha za matumizi ukamaliza shughuli yako mwezi wa 8, mwezi wa 9, mpaka inafika mwezi wa 6 mnafunga mwaka wa fedha, halafu umetumia fedha unakosa risiti. Akija CAG akikuomba unazitafuta unazipata, kilikushinda nini kuwasilisha risiti ndani ya kipindi ambacho ulikuwa umezitumia zile fedha? Tujipange vizuri. Nikiona ripoti hizo bado zinaendelea kutoka, tutakuhoji kama sio matumizi mabaya ya madaraka ulionayo. Kila mtu amepewa mamlaka na tunapewa fedha tutumie kwa mujibu wa sheria, na ukitumia fedha kufanya malipo ya aina yoyote, unatakiwa upate risiti ya bidhaa uliyopata kununua. Sasa ingia akilini, tumesoma, tunaweza kufanya matumizi. Unafanya matumizi kama mwaka huu wa fedha unaoanza Julai, unafanya matumizi mwezi wa 8 mpaka mwakani mwezi wa 6 risiti hazionekani. Waheshimiwa madiwani, tuwe wakali kwenye mambo ya msingi kama haya. Tunakaa kamati ya fedha kila mwezi, tunakaa kamati mbalimbali kila kota, na tunakaa full council ya waheshimiwa madiwani kila miezi mitatu. Kwa hiyo yote haya tuyapokee. Tumeona kuna defaulters wapo, tumeajiri wataalamu wanafunga mitambo na system za kumonitor mapato yetu. Tunatoa point of sale kwenye kila aina ya makusanyo yetu. Mtu anakusanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kwenye system ndio tunaona kama amekusanya pesa, lakini hazipeleki kwenye akaunti. Kazi yetu tupange vizuri. Fedha ya umma sio fedha ya kuionyesha mtaani kwamba na hela. Umepewa dhamana ya kukusanya, sio ya kutambia mtaani. Kwa hiyo ikimalizika mwezi mmoja fedha haijaingia, wiki ya kwanza fedha haijaingia, chukueni hatua kwa watu ambao wanashikilia fedha za umma. Tumeweka mifumo, hata msalimia akitaka kuona naona, hata kama cha fedha akitaka kuona. Leo tumepata ngapi naona, siku ya pili tumepata ngapi naona. Sasa nendeni kaangalia kwenye akaunti kama inafanana na hizo fedha. Kwa hiyo simamieni jambo hili vizuri. La tatu, tuna vyanzo vya mapato hatujavisimamia vizuri, aidha kwa sababu tumeajiri watu wasiokuwa waadilifu au wafanyakazi ambao labda wanakurudi na baadhi ya watendaji au baadhi ya wanasiasa katika mkoa wetu. Basi yetu, stendi yetu ya mabasi ya Msamba, nina uhakika mapato yanayopatikana sidhani kama yanafanana na tunachotakiwa kukipata. Natambua umeshaanza jitihada za kufunga mifumo kama iliyoko Mlimani City au iliyoko Airport. Sasa sijajua kitu gani kinawakwamisha. Nafahamu mlitaka kufunga ya Mlimani City, mkaambiwa ujanja unaofanyika pale, watu wanabeba mabasi, na nakubali nyinyi kama mmeamua kuahirisha kuchukua ya Mlimani City. Sasa fungeni ya airport hiyo, fungeni ya airport, tuondoshe matumizi na hela za kibinadamu kwenye yale mabasi. Na uhakika hizi milioni 3 milioni 4 mnazozipata kwa siku, mtashangaa kwenda mpaka milioni 10. Mtaondokana na kufukuzana na watu wa machinga wanaohangaika kutafuta milioni, kutafuta shilingi 3, shilingi 20,000, 30,000 kwa wiki nzima. Ona hizo biashara wanazozifanya ndugu zangu. Hao ni ndugu zetu, hao ni mama zetu, hao ni dada zetu, hao ni wadogo zetu. Wanahangaika, sio wanapenda kwa usiku kuuza shilingi ndizi za shilingi 5,000. Sio wanapenda bwana, ni shida. Hataka kuuza ndizi 5,000, akirudi nyumbani aache shilingi 3,000, akanunua zile ndizi tena 2,000, arudi tena sokoni pale. Tuna wajibu wa kuwatafutia maisha bora watu wetu. Hakuna mtu anahitaji hivyo, hakuna, hakuna kabisa. Sasa tukiimarisha kwenye vyanzo vya uhakika, mtu anamesafiri na gari lake, anaingia stendi, huyo si tajiri. Kama ameweza kununua mafuta, ameweza kutoka Stage akatoka. Huyu wewe kumlinganisha na mama anayetoka na ndizi zake, amebeba fungu moja la ndizi ziko 10, anauza 200 200. Rasmi alikuwa ananisimulia. Alipoambia kwake pale juzi Jumapili, akasema ngoja niende sokoni nikaangalie kwenye ndizi. Kaja hapo sokoni. Kwa sababu watu wengi hawajui. Wakawa wanamwambia mjomba, mjomba, naona angalau kidogo. Shilingi ngapi? Shilingi 2000. Siku nzima sijauza huyo. Kwa hiyo sasa imagine watu ambao wamewekwa kwenye soko wanahangaika hivyo. Sisi tunaona barabarani. Amefika ametandika kanga yake, ametandika sio mfuko wake, ameweka mboga, tena mboga zenyewe zikikaa siku mbili zinaharibika. Ameweka nyanya, ameweka ndizi. Tuwe na huruma na watu wetu kabisa, yaani mstahiki meya, tuwe na huruma na watu wetu. Tunahurumia watu wana shida. Yaani tumepata dhamana, tumepata nafasi ya kuongea na viongozi, tumepata nafasi ya kujadili maisha ya watu wetu, tumepata nafasi ya kuona watu tunatoka shida hizi. Tuwape vipaumbele tunapojadiliana nao. Kwa hiyo tuimarishe vyanzo vyetu vya mapato. Sijui imefikia wapi kwenye ufungaji wa hiyo system, lakini kwa hakika kama fedha mnazo na mkifunga inawaletea fedha, hata miezi miwili haishi mtakuwa mmefunga pale. Anayekubali utaratibu wa kitaalamu wa kufunga. Mkimwambia tunakupa mkataba, tumefanya taratibu za manunuzi, tumekupata wewe, tunakupa mkataba ndani ya mwezi mmoja funga, watu tumefunga, sio kazi nyingi zile. Na kama wanafunga wamefunga Dar es Salaam uwanja wa ndege, maana wanazo za ziada pale haziharibiki zile. Zinaharibika, tunatengeneza, tunaweza zingine za kuweka kule zimeharibika kabisa. Kwa hiyo niombe sana mwezi wa Julai, mwezi wa 8 tuhakikishe tumefunga mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri. Na mimi nitafuatilia kwa karibu tuone fedha zinapatikana. Na waheshimiwa madiwani, mkiona kuna msimu ambao uko kwenye pipi, mnajua sasa ndio msimu watu wengi wanapita wanasafiri, tunatarajia fedha nyingi, mnaweza kuweka utaratibu wa kwenda kuona mapato yanayopatikana kwenye halmashauri. Kwa hiyo la kwanza la mapato lazima tulisimamie vizuri. La pili, nakubaliana na mwenyekiti wetu wa chama wilaya, haingii akilini taasisi za serikali zinapelekana mahakamani. Yaani kwanza hawana sifa za kuendelea kukaa serikalini. Kama wanapenda kwenda mahakamani, watoke nje ya serikali wakashtakiane. Nahitaji maelezo na nataka vibali kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali ya kuwaruhusu kupelekana mahakamani. Maana kuna watu wengine wanaamka wanapelekana mahakamani kabla wamepewa mali ya kwao. Serikali inaendeshwa kwa sheria. Wewe ukaamka kwenda mahakamani bila kuinotify mamlaka, na mamlaka ya kupeleka watu mahakamani kwa mujibu wa taratibu zetu za serikali ni mwanasheria mkuu wa serikali. Huyo ndio anakwenda kuiwakilisha serikali mahakamani. Mkipelekana mahakamani, manispaa ikashindwa au ile taasisi nyingine ikashindwa, ikatakiwa kulipa fidia, wewe unatoa hela zako za mfukoni. Kwa hiyo kama iko hiyo, kama hiyo hao waliopelekana mahakamani waanze kujadiliana, wakaitoe kesi mahakamani, na kama wanaamini walipelekana kwa haki, wanazo nyaraka, niletee ndani ya wiki mbili nipate nyaraka kwa nini walipelekana mahakamani na nani aliwaruhusu kupeleka mahakamani kama sio mwanasheria mkuu wa serikali. La tatu ni kweli mstahiki meya, manispaa yetu ni kubwa na inapanuka, lakini tuna changamoto ya huduma za jamii kama alivyosema mwenyekiti na akasisitiza mwenyekiti wa mkoa. Leo tunazungumza soko moja, mji wetu unapanuka, tunahitaji maeneo ambayo tumeyatumia pia kama masoko maendeleo kuendeleza, kwa sababu watu wakiona, ukiwaambia kila siku waje wanunue nyanya na vitunguu hapa, hawataweza. Wataka na wenyewe waelekee soko kule, watu wa kule waende kule, na msipofanya hivyo watu wengi watazagazagaa na matokeo yake halmashauri inakosa mapato. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivi, tuendelee kufanya hivi ili tuweze kuwa na uhakika wa mapato yetu, kwa sababu Kwa watumishi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kwanza tuimarishe mshikamano. Pili, nakubaliana na mstahiki meya na mwenyekiti wa chama, kama kuna mtu ana sifa au anatakiwa apate promotion ya afikie malengo ya kuwa kwa mfano kwenye mkuu wa idara, pelekeni mapendekezo ya kumpromote kutoka hapo alipo apande ngazi. Kwa sababu nataka kumuuliza huyu mzee amekaa siku ngapi hajapata kupandishwa daraja? Una muda gani? Injinia?
Mara mwisho ilikuwa ni 2016.
2016. Na ulitakiwa kupandishwa mwaka gani?
2016.
Ulitakiwa kupandishwa baada ya muda gani?
Ilikuwa ni 2019 ambao ndo napanda hii Julai.
Ulitakiwa uwe nani?
Naenda engineer 1.
Baada ya hapo ndio unaenda kwenye senior.
Naendelea ndio.
Lakini ungepandishwa 2019 ungekuwa na zaidi. Leo mwaka 2021 ungekuwa unasubiri miaka mwaka wa 2022 ungekuwa unaingia kwenye process ya nani? Ya kwa confirm kwa idara. Sasa tunawanyima haki kama hizi. Chapakazi, mwadilifu, kila mtu anamsema vizuri hapa. Sasa bahati nzuri kama mkurugenzi wewe ndio mkuu wa idara, fuatilia watu wapandishwe madaraja wanastahili kupandishwa. Lakini la pili, kwenye watumishi, toeni ushirikiano kwa waheshimiwa madiwani. Iko kasumba madiwani wanaagiza, wanadharauliwa. Na wakati mwingine halmashauri na serikali kuu inaleta fedha zinapelekwa kwenye kata, madiwani hawajui wala hawapewi taarifa. Watu wetu wanafanya makusanyo ya mapato kwenye kata zao, wakienda kuulizia mwenendo wa makusanyo wanaambiwa sio kazi yako, kaa pembeni. Jambo hili nisilisikie tena kwenye manispaa yetu. Waheshimiwa madiwani, ni jicho letu. Hawaendi kukusanya, wanaenda kuangalia kama utaratibu unazingatiwa na kama fedha haipotei kwenye halmashauri yetu. Wewe ndio mkurugenzi hapa au DT, nikikuuliza mara ngapi umefuatilia point of sale kule ziliko, ukisema nimeenda, nitakuuliza kwa nini kuna fedha zinabaki haziletwi benki kama ulienda kweli. Maana huwezi kuniambia kila mara unatembelea. Sasa waheshimiwa madiwani ndio kazi yao, wako kule wanaangalia mwenendo wa serikali, wanaisimamia serikali, wanasimamia watendaji wako kule, na hao ndio wakubwa wa watumishi wa serikali kwenye kata zao. Kwa hiyo niombe sana nielekeze, wapeni ushirikiano. Kila fedha ikija kutoka serikali kuu au za halmashauri mnazopata kuzipeleka kwenye vituo vya afya, shule za msingi na miradi mingine, toa taarifa. Kwani kuna dhambi gani kumwambia mtu madiwani tumeletea fedha hii? Fuatilia na wewe nenda kwenye mambo faili kwenye kata yako. Nimeleta fedha, mliniona pale alipokuwa naongea mkuu wa mkoa, ndio nilikuwa naongea ndio fedha zimeletwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimeleta fedha, mliniona wakati naongea na mstahiki meya na mkurugenzi, ndio nilikuwa nawaambia walete fedha, ndio hizo mlizoziona. Ndio sifa ya wanasiasa. Sasa maendeleo yanapatikana kwake, fedha inapelekwa hajui na anakuwa kama raia. Sasa maana ya kwake kiongozi ni wapeni taarifa, hamna mnachopungukiwa. Hakipo sasa. Kama unaweza kumwambia taarifa mkuu wa shule au mwalimu mkuu, mkuu wa kituo cha afya au wa zahanati, huyu ni mtu mkubwa sana na hapati zile fedha aliona kama zinaenda pale kwenye halmashauri. Kwa hiyo pelekeni taarifa kwanza kwa mkuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wetu wa kata, lakini waheshimiwa madiwani wapate taarifa hizo ili wakienda kwenye mikutano ya hadhara pamoja na kero watakazosema wananchi waseme, lakini hili ndio tatu nimeletea hii, hili ndio tatu nimeletea. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wenu, nimekwenda kuwatetea kwa sababu nawajibika vizuri. Lakini kwa watumishi, waheshimiwa madiwani wanafanya kazi kubwa ya kusikiliza kero za wananchi, wanakosa msaada wa watendaji kwenda kuungana nao kusikiliza hizo kero. Kuna kero hii, tunamwomba mkuu wa idara aje. Wakati mwingine madiwani kwa sababu wanajua watendaji wako pamoja, wanainteract nao na namba zao, anamwambia mtendaji, mimi kesho au baada ya siku mbili au baada ya wiki mbili na mkutano wa hadhara juu ya migogoro ya ardhi, juu ya swala la ujenzi wa kituo cha afya, juu ya ujenzi wa sekondari yetu, juu ya ujenzi wa soko, juu ya wafanyabiashara wanalalamika.
Na kuomba wewe mkuu wa idara uje siku fulani tuandae mkutano ili uweze kuwafafanulia wananchi wetu waweze kuelewa. Wako wakuu wa idara hawatoi ushirikiano, si kwamba hawajui namba yako. Wako wakuu wa idara wanasema mpigie mkurugenzi aniambie, wewe huwezi kuniambia mimi moja kwa moja. Sio kwamba hawajui kwamba yuko mkurugenzi na ana namba ya simu. Nyinyi wote mnamsaidia mkurugenzi. Wakati mwingine mkurugenzi ana mambo mengine ya ziada. Pokeeni simu, sikilizaneni na waheshimiwa madiwani, elewaneni nao, nendeni kaongea na mkurugenzi, nilikuwa naongea na diwani fulani ana shida hii, anataka siku baada ya siku 5 tufanye mkutano tuwafafanulie wananchi wetu juu ya jambo hili. Sidhani kama mkurugenzi atakunyima kibali kwa maendeleo ya wananchi wetu. Hizi kero tunazoziona wananchi wanalalamika ni kwa sababu viongozi wetu wa kuchaguliwa tunawaacha wanaanza wao ndio kushiriki kwenye mambo ya kufafanua wakati tunao wataalamu wa kazi hiyo. Kwa hiyo jambo hili tulifanye, na mimi nikija nitataka kujua hizo kero zinazosema kama msiku zinaenda kule kwa ajili ya wananchi. La mwisho, manispaa yetu inatakiwa kujipanga na ina potentiality ya kugrow vizuri. Tuko katikati, tuna fursa zote za Dar es Salaam, za Dodoma huku na kanda ya Ziwa, za Iringa, Mbeya, Njombe mpaka upande mpaka nchi jirani za Kongo, Malawi, Zambia. Tunaweza kutumia fursa wetu sisi hapa. Zile bidhaa ambazo ziko Dar es Salaam wanazifuata wafanyabiashara, mnaweza kuwawekea eneo kaambia nyinyi mlioko Kariakoo, hiyo tuwapeni kule mwaka mzima. Wale wanaokwenda kutoka Malawi waje hapa wafanye biashara hapa, kuchukua bidhaa warudi kule kwao. Tunaweza hivyo, tutakuwa tunapunguzia gharama ya umbali, lakini pia halmashauri itakuwa imefanya biashara. Sasa watalala kwenye hoteli zetu, watatumia usafiri wa magari yetu, bajaji zetu, bodaboda na mamalishe watauza. Sasa nafahamu kwamba tuna shida ya ardhi, ndio maana tukikaa kwa maduka huku na huku tunashindwa. Ukienda kidogo kule unaingia Mvomero, unaambia marufuku. Ukienda kule ukifika Mikese tayari unaingia vijijini. Ukienda huku kidogo Mzumbe, Mvomero. Kigorowila mwisho. Ukienda huko kuna milima, yaani uweza hata kupanda kwenda kuendeleza. Sasa tunataka tuanze mchakato. Kwanza maeneo ambayo yanaendelezwa kwenye manispaa yetu tuyashughulikie mapema iwezekanavyo, ili manispaa iweze kupata ardhi itakayosaidia kupanga matumizi juu ya uendelezaji wa manispaa yetu. Nilieleza wako watu wanahitaji kujenga viwanda, kila wakienda hamna ardhi, lakini tuna mashamba makubwa yako katikati ya manispaa na hayaendelezwi. Sasa nimepanga wiki hii kwanza tuanze na ile shamba lililotelekezwa kwa muda mrefu la Star City. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatutatulia tatizo la magereza pamoja na manispaa. Alikuja hapa tarehe 20 akatoa maelekezo juu ya mgao kama ambavyo mliomba. Mstahiki Meya alikuja kuwasilisha pamoja na mkurugenzi, na waziri mkuu alikubaliana na maombi yetu, akasema na waleteeni barua. Kwa hiyo barua inaletwa, tuitumie na tutumie kwa mujibu wa maombi yale tuliyoyapeleka. La pili, tunafanya jitihada za kutatua changamoto ya ardhi ya Star City. Ni eneo liko katikati ya mji, wananchi wa Kiwanda, wananchi wa Tungi pamoja na Mkundi hawana maeneo na maeneo wanaokaa wanakaa kama wavamizi, hawana title na serikali hawalipi. Na wakati mwingine sisi ambao tuna wajibu wa kupanga mji wetu na manispaa yetu vizuri, tunatengeneza squat kwenye ile eneo. Sasa nataka jambo hili tumalize mapema. Najua mshasaini mkataba, tutarekebisha kidogo kwenye makubaliano yetu. Kwanza, wananchi walidai kumiliki ekari 4500. Sasa nimepanga kufanya mkutano wa hadhara Ijumaa, nikawasikilize mwenyewe, tuelewane nao kama zinapatikana au hazipatikani, na kama zinapatikana tuweke mfumo wa namna halmashauri itakaposhiriki kupanga ardhi ile. Lakini la pili, tuendeleze makubaliano.
Mkataba ule uweze kuendelea na mradi uweze kutekelezwa mara moja. Tunayo ardhi kubwa, ni big potential ya kuendeleza viwanda kwenye ile eneo. Nafahamu tunadaiwa viwanja za double allocation zaidi ya viwanja 500. Kwa hiyo tukitatua mgogoro wa eneo hili tunaweza kupata viwanja tukawapatia wananchi wetu zaidi ya 3,000 ambao wanalalamika wamefanyia double allocation na hawana ploti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, hili nimelichukua na kwa sababu kesho nimepunguza ratiba kidogo, nitaconcentrate nalo kulifanyia kazi. Na Ijumaa madiwani mlioko hapa, mkurugenzi, mwakilishi wa DC, andaeni sehemu ambayo nadhani watu wote watakuja, tena wale wote wanaohusika na lile eneo waje, nataka wajiandikishe majina yao, hata wakiweza kujiandikisha mapema sijafika nzuri. Tubakize makubaliano yetu, tubakize kuandika karatasi moja tu makubaliano, tufanye maamuzi yatakayonisaidia mimi kwenda kunegotiate na mwenye eneo. Maana nimenegotiate nikapewa ekari 1000, wale baadhi ya watu wakakataa. Sasa nataka niwasikilize, halmashauri imeshasikiliza, nimeshaelekea barua, nimeshaandika maombi yake. Sasa kabla sijamuita mwenye ile eneo, na nimepanga kumuita Jumamosi. Kwa hiyo Ijumaa tufanye mkutano wa hadhara na wananchi na viongozi mkiwepo. Jumamosi nimuite yule mtu na wataalamu wa halmashauri na msikemee, ukipendeza uje karibu, mwenyekiti wa chama ukipendeza uje karibu, katibu mwenyekiti wa chama ukipendeza uje karibu, na kamati ya usalama ya wilaya karibuni. Tumalize maamuzi na ndani ya wiki inayokuja tunataka tuanze kuona kazi ikifanyika kwenye ile eneo. Kwa hiyo Mstahiki Meya, nirudie tena kushukuru, na mimi nimeahidi nitafanya ziara, lakini kabla kufanya ziara tutafanya kikao cha pamoja. Niombe ushirikiano kwenu tena, imarisheni umoja, imarisheni upendo. Ndio maana leo nimekuja pamoja na up and down tunaweza kurekebisha, sikutaka kuchukua hatua kwa mtu yoyote, kwa sababu nataka tuelewane safari yetu ya miaka 5. Safari yetu ya miaka 5 tunataka tuhitimishe, waheshimiwa madiwani, tukiwa na performance kubwa kuliko wenzetu wa miaka 5 iliyopita. Tunataka kila mwaka kwenye kata yako ujipime. Wananchi wangu wakati naingia walikuwa na kero hii, ndani ya mwaka mmoja kero tumeimaliza. Unaandika kwenye kitabu chako. Ndio tekelezaji wa ilani. Kwani utekelezaji wa ilani nadhani mwenyekiti kuangalia nini? Anaangalia kama hivi. Hapa kuna shule, kulikuwa na shule madarasa machache tumeongeza. Kulikuwa na migogoro ya ardhi, watu wangu walikuwa wanalalamika wametumia na allocation, walikuwa na dai viwanja 1000 wamepewa. Unaweka kwenye kitabu chako. Watu wangu walikaa kwenye eneo ambalo hawana uhakika wanabomolewa, wabomolewe, tumelimaliza. Wananchi tunakaa kwa amani na wana haki. Unaandika. Hasa ndio ya kupiga kura sasa hivi. Ukiyafanya haya naona kwa tena umevaa, naomba tena ume wangu endelea. Baada ya kusema mheshimiwa, nirudie tena kwa kushukuru. Tuachane na siasa za makundi, tuachane makundi kwenye halmashauri kati ya watendaji na madiwani, tuachane makundi ya kutegeana ya kutegesheana, tuachane makundi ya kudhani bado tuko kwenye uchaguzi. Uchaguzi umemalizika jamani, uchaguzi umekwisha. Tupeane tu nafasi. Upimo uliokuwa unataka kujitekeleza kama unatekeleza kama unatekeleza miaka 5 bado mingi, sio mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti hapa.